Kwa siku ya pili mfululizo, madaktari wa tarajali walimiminika makao makuu ya Wizara ya Afya. Matakwa yao ni wao kupewa barua zitakazoelekeza watakapoendelea kujifunza kazi au Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ajiuzulu. Hata hivyo, baada ya majadiliano na wizara, katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah alieleza masharti ya wizara ya kutaka mgomo usitishwe kabla ya majadiliano kuendelea.
From the meetings, from the engagement I was having upstairs, was that it's impossible to have progress on these engagements if we are both demonstrating and sitting. So probably that's one reason that we're being given. On the other side, we are being told to proceed and do the demonstrations and the vigils, because after that then we can have engagements.
Taarifa ilionekana kuwatamausha na kuwaghadhabisha wengi wao.
How is it impossible to find 1.2 billion? Yet you knew that this is the number of interns coming out of school.
What I think of that is that that is a scapegoat. That is deceitful, because the meeting was supposed to be much earlier. And we have had meetings with them at odd hours, at different times, all across this past week. So if the meeting was really to be there, it would have been there, whether it's here in this venue or elsewhere. So what we're getting from this whole thing is that Nakhumicha wants to escape.
Siku ya Jumatatu, madaktari hao wa tarajali waliendeleza maandamano yao nje ya makao makuu ya Wizara ya Afya hadi saa 5 usiku. Baadhi waliendelea kupiga kambi hapa.
We have nothing to lose. We have no jobs to report to. There is nowhere we are going. So it's as easy as us staying here. We can actually be reporting here daily as a painful reminder to them.
KMPDU ambayo inaongoza mazungumzo imeapa kuendelea kutetea hatma ya madaktari wa tarajali.
Pande zote zikizidi kushikilia msimamo mkali, madaktari walio katika masomo ya tarajali wanashikilia kwamba hadi watakapopokea barua zinazowaeleza wanapoenda kazini, basi hawatasusia mgomo huu. Nikiripotia K24 toka Afya House ni David Kagina.